Nimefurahishwa na mambo mengi sana kwenye risala, lakini la kwanza, namna mnavyokutana na kufanya mambo ambayo yana tija kubwa kwenu wenyewe na kwa wengine. Nimesema mnachangia damu mkikutana, mnaenda kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali, na leo nimewaongezea la kupanda miti na kutunza mazingira, lakini mnashiriki michezo kwa sababu michezo ni afya. Na mimi niwasisitize, chezeni kwa bidii. Nilikuwa naziangalia kwaya zote hivi, zimeshaimba kwaya ngapi? Nne bwana, zilizokwisha imba ni nne. Nilikuwa nahesabia na nyimbo zao nimeandika kuanzia ya kwanza. Yaani hivi nikafikiria, mbona wanaoinuka ni wachache kuliko mliokaa? Hebu fikiria yale mazoezi wanayoyafanya hapa na wanavyokuwa wanajiandaa ili kuja kufanya hapa. Hawa watapata pressure, watapata sukari hao, labda ile ya kuzaliwa. Sasa wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanamwimbia Mungu, lakini ndani yake na wao wanapata nini? Tiba. Hiyo ziada ni ndogo. Sasa wewe uliokaa tu namna hii, baada ya miaka 38 40, pressure, sukari, kila siku unatembea na kasindano. Uongo? Unatibu ugonjwa ambao ungeweza kuepuka kwa kwenda kwenye kwaya tu. Sijui naeleweka? Tufanye mazoezi. Sasa hivi changamoto tulionayo, vifo vingi vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yanayotokana na tabia ya maisha yetu. Kijana asubuhi na kunywa supu, unatoka hapo unaenda kukaa mahali mpaka saa 7 mchana. Saa 7 mchana unakula ugali na nyama ya ng'ombe, alafu ukimaliza unashushia na nini? Pepsi baridi, si ndio? Ukitoka hapo unalala, na ukizidisha hapo kidogo kwenye huo mlo umeweka maharage, unasema jaza jaza kidogo. Ikifika saa 12 jioni unarudi unauliza mmepika nini? Unasema tumepika wali, tena tumeweka nazi na maharage, alafu tumemalizia na ile nyama ya mchana tumeipasha moto. Unashindilia. Kutoka hapo unakaa dakika 5 unaenda kulala. Kile chakula chote ulichokula ni chakula kinachoongeza nguvu mwilini, kinachoongeza mafuta mwilini, kinachofanya nini? Umekitumia kwenye kazi gani? Hakuna. Kutafuta usingizi na draft na kwenda kuchuku nini mkeka kubeti, na kwenda kubeti. Baada ya miaka 40 unaanza kutusumbua kuja kukutembelea hospitali. Baba Askofu amesema wewe ukienda barabarani mambo yako yakikuharibikia haji kukuona, na sisi tutakuja kukuona kweli kwa kutengeneza ugonjwa wewe mwenyewe. Labda natumia muda mwingi, niwie radhi. Kwa hiyo maisha yetu kama vijana, tena vijana wenye hofu na tunaomjua Mungu, lazima yasadifu uhalisia wa wajibu tulionao hapa duniani na sio vinginevyo. Na kubwa, nasisitiza tena, fanyeni mazoezi, msiache kufanya mazoezi. Na mimi ningetamani asubuhi, mwenyekiti, hawa jamaa wazunguke waende mpaka Bwawa, wapande hivi waende mpaka Kimondo, warudi wakifanya mchaka mchaka. Watachukia kwa sababu wanafanya wanaona adhabu, lakini kesho kutwa tija ya maisha yao itakuwa ya kwao wenyewe. Sasa msiamke asubuhi mnakuja tu mkukaa. Hebu fanyeni mazoezi basi. Sasa hizi mlipokuja hivyo na yale matembezi, nilitamani iwe ni mchaka mchaka wa kwenda kilomita angalau 10 na kurudi. Ukirudi ukioga, ukimaliza unaenda unakunywa chai, ukirudi hapa utasikiliza vizuri, utasinzia, utafanya chochote ambacho kitakufanya uonekane kuwa na nini? Na changamoto ya uzito au changamoto ya uzembe wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Saizi kumbe mnaweza kuitikia hata kwa sauti baada ya kuwaambia kwamba mnalalalala kwa sababu hamjakimbia asubuhi. Wamekimbia asubuhi. Walikimbia. Mwisho mnasema kwamba mnashiriki michezo hapa. Kweli mnashiriki? Uwanja uko wapi? Sasa nisikilizeni. Kwa sababu hapa mmepiga kelele, lakini mpira sio kelele. Mpira ni uwanjani. Na leo ukimaliza hii mtakuwa na mechi, si ndio? Nani refari? Yule mrefu nusu ndio atakuwa refari. Unajua mpira mwenyekiti? Basi tutampa kipenga mnenaji, si ndio bwana? Umewahi kupuliza? Sasa shida naona mwanya huo mkubwa kidogo. Unaweza ukashinda. Sasa ngoja niwaambie. Mimi ni mpenzi pia wa michezo sana. Lakini muoga kweli kwenda uwanjani. Kwa sababu hamna kitu naogopa kama kufungwa. Nikifungwa nachanganyikiwa kabisa, hata raha inaisha. Sasa mimi nitatoa jezi za Yanga.